Jina langu ni Francis Maina, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, nafanya shahada yangu ya uzamili. Nashukuru KTN kwa kunipatia fursa kuja katika kituo kujadili masuala mbalimbali ya lugha. Kutanguliza, nina shairi ambalo nimelipa kichwa Ndivyo Tulivyo. Natanguliza uneni uno mungapo makini mtanielewa, na kereketwa kerere wa Adamu hatuishi vioja. Usingizi siupata, moya na moya ikawaje mbii. Thurea iko usiku ajabu sifa ya wamtana. Iwe Maina nnakosa fahamuni siombi msamaha. Ng'amuani langu fumbo tubadili tu falsafa. Shairi ni fupi kwa sasa, ingawa mada yake nimeificha sana, ujumbe na wachia nyie wenye lugha mtalichambua, maudhui yake iwapo mtapata mtaweza kuwasilisha. Shukran.
Naam, mtazamaji, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, shairi zuri kabisa la haja tele tena sana tu, ishara kwamba tunakutana Jumamosi nyingine mwanana tena sana kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho tunajadili Kiswahili, tunakichuchia Kiswahili, lugha nyerezi na lugha ambayo ni ali na kuntu. Kwa hivyo nasema karibu ili tushiriki kuanzia sasa hadi saa 11, saa 12 kamili. Na mwanzo mtazamaji, kwamba kitengo hiki tutakuwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambao watashiriki Chemsha Bongo na pia kitengo cha maswali ya wanafunzi, na baada ya hapo tutakuwa na mjadala mpevu tena sana tu hadi saa 12 kamili. Nambari zetu za kupiga simu bila shaka ni 0719012311. Nambari nyingine mtazamaji ni 0719012599. Jina langu Geoffrey Mng'ou, nahodha wa kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha, na kuwatambulisha wanafunzi ambao wameingia studioni, nikianza na mkono wangu wa kushoto mbali kabisa, naomba wafahamishe watazamaji wa KTN News, jina lako ni nani? Unasomea kozi gani? Natumai umesema Kiswahili pamoja na mengine mengi tu.
Shukran sana Bwana Mng'ou. Kwanza kujitambulisha, jina langu ni Nyabuto Samson, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Nasomea taaluma ya elimu Kiswahili Historia, mwalimu mtarajiwa, mwaka wangu wa tatu.
Aha. Kwa hivyo wewe ni mwana AKS, unasomea Kiswahili.
Hujakosea.
Aha, bila shaka. Karibu kwenye kipindi hiki.
Nashukuru.
Mbali naye mtazamaji, tunaye mwanadada binti, manake wengi wamekuwa wakisema kwamba wanachelea wengi kushiriki vipindi kama hivi, lakini leo amekuja kuchuana kufa kupona na madume. Naomba watambulishe watazamaji, jina lako ni nani?
Aya, shukran sana. Jina langu naitwa Halima Zainab. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mimi ni mwalimu mtarajiwa wa Kiswahili na Historia, mwana AKS kama ulivyosema.
Aha. Aha, AKS pia.
Yeah.
Aha. Mwanafunzi wa mwisho?
Naam, nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii. Mimi ni Wycliffe Kibor Kipsang, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Nasomea taaluma ya elimu Kiswahili Historia, mwaka wa pili, na pia ni kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Na mtazamaji, ni wanafunzi wa ndaki ya Kenyatta. Natumai nyote ni bewa kuu, nikimaanisha main campus.
Na
Kweli.
Aha. Kwa hivyo wale ambao watashiriki kitengo hiki cha Chemsha Bongo na pia maswali ya wanafunzi, natumai mmejiandaa kushiriki vitengo hivi, manake tuna vitengo viwili. Chemsha Bongo, nitawachemsha bongo kuhusu uelewa masuala mbalimbali ya Kiswahili kwenye AKS bila shaka, na pili tutakuwa na kitengo ambapo mtawauliza wataalamu ambao wataingia baada ya ninyi kuhusu mambo yanayowatanza katika Kiswahili. Natumai muange mmeketi mkao wa tayatu, mtayari?
na tu tayari kabisa.
Tayari.
Aha, kushiriki Chemsha Bongo.
Na
Nianze na nani? Nyabuto, Halima, Kipsang.
ngoja kwanza na Kipsang.
Mwenyekiti wa chama cha wanafunzi, chama cha Kiswahili ni cha kike.
Kiswahili, naam, ni cha kike.
Mbona cha kike?
Wengi wanashangaa mbona si cha kiume, lakini tu ni sadfa tu,
Aha. Aha, kwa hivyo mambo yamesadifu.
mambo yamesadifu tu.
Chama cha Kiswahili, aha, cha kike.
Chuo Kikuu cha Kenyatta. Na na
Haya, mofimu, natumai unafahamu masuala haya, umefunzwa kwenye AKS, Profesa Chacha, Na pia Daktari Onyango na wengine wengi tu.
na Naam. Naam.
Kwa ufupi wafahamishe watazamaji mofimu ni nini?
Naam. Mofimu huwa na maelezo mengi tu ya kurejelea dhana yenyewe, lakini muhimu ni kwamba mofimu ni kipashio kidogo zaidi cha lugha kinachobeba maana. Asisahau mtu kusema zaidi, kwa sababu kuna vipashio vingi tu vya lugha. Kuna sentensi ambacho ni kipashio kikubwa au kipashio cha kiwango cha juu zaidi.
Naam. Aha.
Unapata kwamba sentensi ni kipashio kikubwa zaidi, kifuatwa na neno, kisha silabi, kisha sauti.
Aha. Naam.
Naam.
Aha, kwa hivyo maelezo umesema ni mengi tu, lakini katika vyuo vikuu mara nyingi tuna wanukuu wataalam mbalimbali kwa mjibu wa Kimani Njogu, kwa mjibu wa na mengine, lakini nisingependa utaje hayo kwa sasa.
Ni mengi tu. Naam.
Zainab, aina zozote tatu za mofimu. Najua tuna mofimu takribani tano. Aina zozote tatu.
Naam, kuna katika chuo tunafunzwa kwamba kuna aina za mofimu.
Naam.
Kuna mofimu kapa. Mofimu kapa ni zile mofimu ambazo hazina, yani hazionekani, hazitamkiki. Kwa mfano, utaangalia kwamba kuna neno kama kondoo.
Naam.
Kondoo haina wingi, lakini utasema kondoo alikuja, kondoo walienda.
Aha.
Pale katika wingi ndio tunatambua kwamba hapo kuna mofimu kapa pale, kuna mofimu ya wingi pale.
Naam.
Aya, kuna mofimu huru. Mofimu huru ni mofimu zile ambazo zinajitegemea.
Aha.
Naam.
Mfano
Mfano ni kama Halima, mfano ni kama zina wingi na zinaeleweka majina ya watu.
kwa ufupi kwamba ni zile mofimu, yani mofimu huru ni maneno ambayo yanajisimamia pasina kugawanywa katika viambishi mbalimbali, awali, tamati na mengine mengi.
Naam. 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 Yeah.
Manake tuna mzizi tu au shina na kadhalika. Najua pana tofauti baina ya mzizi na shina.
Kuna, naam.
Je, mfano mwingine?
Kuna majina kama ya Nairobi. Nairobi haihitaji mofimu yoyo, haihitaji kiambishi chochote. Pale ni kama neno kuu pale.
Umetaja aina mbili, nilikuuliza ehe.
Na mfano wa mofimu huru. Sasa kuna mofimu tegemezi.
Naam.
Mofimu tegemezi ni ile mofimu ambayo haiwezi jitegemea pasipo na viambishi.
Aha.
Kama mzizi wa kitenzi. Nilipika. Pik pale ni mofimu tegemezi. Ni lazima uweke a kama kiishio ndipo ilete maana. Pika.
Alipika.
Alipika.
A ni mofimu tegemezi, manake kipashio hicho hakiwasilishi maana pasina vipashio vingine.
Naam. Naam. Naam.
Naona wanafunzi werevu. Aha.
Shukrani.
Bila shaka mmenolewa ipasavyo na Daktari Babusa na wengine wengi tu, Daktari Wafula, Profesa King'ei na wengine wengi tu.
Naam.
Naja kwako Nyabuto na kuuliza kuhusu swala hili kwamba ufafanue dhana hizi za isimu ambazo zinatajwa na kufafanuliwa na baba wa isimu Ferdinand de Saussure.
Naam.
Dhana ya kwanza ni lang na pili ni parole. Utasemaje? Utafafanua vipi?
Njoo tena mkubwa wangu Mng'ou.
Naomba ufafanue dhana hizi lang na parole. Umechemsha? Iwapo umechemsha, sema nimechemsha.
Nimechemsha.
Nani atamtilia pondo? Mmesikia kuhusu haya mambo ya lang na parole?
Naam.
Aha. Zainab?
Nadhani kwamba lang ni tunaisoma kama langue.
Aha. Lakini matamshi hutamkwa vipi?
Naam. Sasa ni kama lingua franca ama.
Hamna. Kwa hivyo natumai nyote mmechemsha. Ni mfumo tu wa lugha, mfumo ambao hutumiwa na wanajamii. Kwa hivyo kwamba wanaisimu wanaamini kwamba jamii huwa na hazina fulani ya maneno. Kwa hivyo wanajamii huchota yale maneno kutoka kwenye hazina yenyewe. Na parole basi ni utumiaji wa lugha na mtu binafsi. Kwa mfano wewe bwana nani, Wycliffe Kipsang, umilisi ulionao.
Kipsang. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni masuala ya parole na lang basi ni ile dhana kwamba istilahi mbalimbali na mengi kuhusu lugha kwamba ni milki ya jamii.
Nyabuto, umechemsha, nikuulize swali jingine?
Njoo tena.
Nikuulize tena. Naomba utaje nadharia tatu ambazo zinaelezea chimbuko la lugha ya Kiswahili.
Shukran. Kwanza nitaanza kusema kwamba mara nyingi swala hili la chimbuko la lugha ya Kiswahili limekuwa ni nyeti, hasa pale ambapo
Kwa hivyo umechemsha, nimekwambia taja na ueleze, wewe unatoa maelezo ambayo sikuuliza mimi.
kuna nadharia kwamba Kiswahili ni lugha mseto.
Naam.
Kuna nadharia inayotaja kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu, na Kiswahili ya mwisho, Kiswahili ni lugha ya Kiafrika.
Kwa hivyo nadharia tatu.
Tatu.
Kwanza ni kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu.
Kiarabu
Pili, Kiswahili ni
ya lugha mseto,
lugha mseto, na tatu ni kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu.
Kibantu.
Maelezo kwa ufupi?
Nitaanzia lugha ya Kibantu ambapo tuna neno mtu ambalo neno hili limeweza kusawiriwa katika lugha tofauti, jamii tofauti za Kiafrika.
Naam.
Na ningetoa mfano kwa kuanzia tu jamii za Kenya ambazo ni za Kibantu. Kwa mfano katika lugha ya jamii ya Bagusi wanasema
Kwa hivyo umelenga moja kwa moja mifano badala ya kufafanua mwanzo nadharia ya kwanza inaeleza nini, ndipo utoe mifano.
mifano. Nadharia hii inaeleza kwamba baadhi ya majina ama mengi ya majina katika lugha ya Kiswahili yameweza kuwa na uhusiano kutoka lugha zile za Kiafrika ambazo ni za Kibantu haswa.
Naam.
Sasa ningeenda mbele kutaja mfano wa jina mtu katika lugha ya Kiswahili. Neno lile tunapata kwamba limeoa ama limeweza kukopa ama lina uhusiano fulani na jamii hizi. Kwa mfano nitumie tu baadhi ya lugha za Kibantu kama Bagusi. Katika lugha mtu huitwa omonto.
Aha.
Katika lugha ya jamii ya Agikuyu wanasema mondo.
Naam.
Kwa hivyo kuna mfanano pale kwamba jina hili si mbali na hili
Aha, kwa hivyo kwamba chimbuko la Kiswahili ni lugha za Kibantu.
lugha za Kibantu.
Nadharia ya pili?
Nadharia ya pili ni kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu, kwamba asili yake ama pahali imeanzia ni Uarabuni.
Naam.
Yapo majina mengi ambayo yameweza kuibuka ambayo hutumika katika Kiswahili na yameweza kufikiriwa kwamba yalikuwa asili ya Kiarabu. Nitaanza na jina kitabu.
Naam.
Kitabu. Kitabu.
Tukawa na wakati, wakti, mfilisi, muflis.
Wakti, muflis, yani kwamba yale majina asili yao imekuwa ni Kiarabu.
Aha.
Naam.
Nadharia ya tatu mwisho?
Lugha mseto. Katika nadharia hii kwamba Kiswahili ni lugha mseto, nitaleta dhana kwamba Kiswahili kimeweza kukopa majina kutoka lugha nyingine. Ndio.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo maelezo mazuri tena sana tu, ingawaje ulichemsha swali moja, nitarejea kwako. Kwa hivyo Zainab, swali jingine kwamba katika Kiswahili mara nyingi ama aghalabu waweza kusisitiza kutumia kikanushi si.
Naam.
Kwa mfano kwamba nimetembelea mataifa mengi, si Marekani, si Ujerumani, si Afrika Kusini na kadhalika. Nilikutana na wengi mjini, si wazee, si watoto, si vijana na kadhalika. Mbinu hii ya kusisitiza katika fasihi huitwaje?
Ya kusisitiza.
Manake kutumia kikanushi si. Nani ana jawabu?
Naomba kuchangia. Jawabu ni kuwa ni tabaini.
Aha, tabaini bila shaka. Kwa hivyo ni mbinu ya tabaini. Wanazuoni ni wachoyo kabisa kupiga makofi. Natumai tutapiga makofi wakati mwingine. Naja kwako Wycliffe, baada ya kujibu tabaini, ninaweza kutaja sifa fulani na nikasisitiza kinyume chake. Mfano kwenye tamthilia ya Shakespeare, kuna huyu Antonio anawataja wauaji wa Kaisari kwamba ni waheshimiwa,